Vipi Tanzania, mambo vipi nyanda za kusini mwa Tanzania, mkoa wa Rukwa, Sumbawanga ndo kiumeni. Langu jina naitwa Alex Philemon, CEO wa Lwiche Media. Leo tumekutana na comedian anawakilisha nyanda za kusini mwa Tanzania. Atajitambulisha ni nani, kwa sababu siku mbili tatu zimepita hapo nyuma ameweza kushangaza umma wa Tanzania, lakini pia mkoa wa Rukwa ametrend kinoma noma. Mimi sikuchukulia muda, twende moja kwa moja kwake. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa mazina yane naitwa Chintu Kumatimbazi Chalemu mwana ng'ombe cha Pomoleju mwana ng'ombe ya bota bo nacho cha mota mo give me the pumpumpu aka Ndasi.
Hebu nipe maji kidogo. Naona kama nimekabwa koo hivi. Wanakwambia jina ni refu kama treni. Treni yenyewe ni kama sasa hivi wanaita SGR, jina limenyooka kama rula.
Yeah.
Lina umbali mrefu, lakini mwisho wake huwezi kujua mwanzo wake na mwisho wake linaishaje. Twende moja kwa moja ndugu yangu.
Ndio.
Kwa nini unaitwa Ndasi?
Ndasi ni jina langu la ukoo. Ina maana jina langu naitwa Legnard Ndasi.
La ukoo. Legnard Ndasi.
Kwa hiyo Ndasi ni jina langu la ukoo.
Comedian ukaamua utumie jina lenye asili.
Ehe.
Okay. Kwa mfano kuna wasanii wengi ambao wamekuwa wakitumia majina ambayo si ya kwao na wana brand na wanakuwa makubwa. Kwa nini wewe kuamua kufanya hivyo na ukaamua utumie jina lenye asili ya nyumbani kabisa?
Moja, napenda asili yangu. Naithamini asili yangu na asili yangu mimi ni Mfipa original.
Mfipa original.
Original.
Mwaomba.
Taito mwali ndoli.
Dawe ningosile mpuma.
Legacy.
Ziamanda.
Kani.
Mambo ya kutuza.
VVE.
Mwatu imakani mwatusha.
Awa kwa kwetu achilemba sila ni tusima.
Sante mkwai. Ndasi oye! Asante.
Sasa mitano tena.
Mitano tena kwa mama.
Samia.
Yeah.
Yeah.
Moja kwa moja tuendelee. Niko na Mfipa mwenzangu na mimi pia ni Mfipa OG. Yani OG kweli kweli from kata ya Sumbawanga asilia. Tuendelee. Lengo la mazumuni la kuweza kumwita ndugu yetu Ndasi comedian, kwanza ni kumpongeza kama Lwiche Media kwa tuzo ambayo ameweza kutunukiwa 2025, lakini pia aweze kutueleza siri ya mafanikio. Mtanange ulikuwaje? Changamoto gani alizipitia baada ya mchakato kuisha, lakini pia baada ya yeye kushinda, yani ni vitu gani ambavyo vilitokea hapa katikati na nini amejifunza? Kwanza kabla ya tuzo, mchakato ulikuwaje?
Unajua mchakato wa kabla ya tuzo, kwanza sikujua kama wameniweka kwenye category.
Categories. Okay.
Ehe, niliambiwa tu na mtu kwamba I say uko kwenye category ya comedian na mimi nakupigia kula.
Kura.
Nikasema kwenye mashindano gani? Akasema ya Mwasu. Basi akanitumia link, nikaangalia wale watu ambao tulikuwa tunashindana nao ya nikawaangalia, basi na mimi nikasambaza linki kwa watu wangu ambao wananifahamu na mimi nawafahamu.
Na mnashindana nao.
Ya,
Hongera sana.
nashukuru.
Vipi, kuna changamoto zozote ambazo ulizipata wakati mchakato wa kula unaendelea?
Kwenye jambo lolote changamoto hazikosi. Na changamoto nilikutana na changamoto kuu mbili. Mpaka nacheka mimi mwenyewe.
Ya kwanza ilikuwaje?
Ya kwanza ni pale unamwambia mtu kwamba bwana, naomba unipigie kula kwenye kipengele fulani, anakwambia nichekeshe kwanza ndo nikupe kula yangu.
Ndo nikupe kura yangu. Pole sana.
Ehe. Lakini kipengele cha pili ilikuwa ni kwamba nipe kwanza MB, ninunulie MB afu ndio nikupigie.
Hivi hiyo changamoto ilikuwa inatoka kwa Wanarukwa wenyewe ambao wanatambua mchango wako au nje ya Wanarukwa?
Walio wengi ni Wanarukwa. Niliokutana nao walio wengi walikuwa ni Wanarukwa.
Wewe unahisi kwa nini walikuwa wanakuambia kitu kama hicho?
Kikubwa ambacho nilitafiti nikagundua ni kwamba tunadharauliana, hatuheshimu vya kwetu.
Sisi kwa sisi.
Hatuheshimu vya kwetu. Kwa kweli wangekuwa watu wengine tungeshikamana, ila sasa sijui, sasa sijajua kama ndio roho ya Rukwa au vipi. Yaani ni watu wa kupigana mitama. Watu tunapigana sana mitama.
Wivu.
Ni wivu. Unajua wewe si Mfipa?
Mfipa OG.
Ehe. Unajua sisi Wafipa hata ukijenga nyumba, mfano kule kijijini kwetu, mtu anaweza akajenga nyumba ya bati. Badala ya kupambana na mimi nifanye juhudi
kama alifanya jirani.
Na mimi nijenge nyumba ya bati au nijenge nyumba zaidi yake, anasema tumasekelelwa. Sasa tumasekelelwa maana yake atafanya kila jitihada amshushe yule mtu. Sasa ule wivu sio wa maendeleo, ni wa kurudisha watu nyuma.
Kwa karne hii mimi naweza nikasema ukikutana na jamii ya watu wa namna hiyo, naweza nikasema ni kama ushamba.
Tena mkubwa, sio kidogo. Ni mkubwa mno.
Okay, basi tuendelee na tulipokuwa tumeishia. Baada ya kupata tuzo, nini kilitokea? Maana baada ya hapo nilisikia tu malumbano, huyu anasema ilitakiwa iwe yangu, huyu anasema wamempendelea huyu. Kwanza uliamini kama unaweza ukapata tuzo mpaka unaingia wakati unaenda ukumbini?
Mimi mpaka naenda ukumbini nilikuwa na imani kwamba hii tuzo nainyakua. Na imani ilinipa vipi? Nilifuatilia watu tuliokuwa tunashindana nao, wasanii wenzangu. Kwa hiyo kwa kuwa na mimi Mungu amenijalia utajiri wa simu, kwa hiyo ilibidi nianze kufuatilia vichekesho vyao. Kwa nilivyoangalia vichekesho vyao, nikaona hapa mbona mimi naweza kushinda. Kwa hiyo nikatuma linki kwa watu wanaonifahamu yao. Kwa hiyo hivyo Wakanisapoti na niliweka juhudi.
wakakusupport. Hongera sana.
Nashukuru.
Na binafsi jitihada zako nilikuwa naziona, lakini pia naamini pia kwenye uwezo wako. Tuna kila sababu ya kukupongeza kwa sababu hii ni hatua na ni heshima kubwa kwa mwaka 2025, na binafsi mimi pia nina experience na masuala ya sanaa na naweza nikasema hii kwa mwaka 2025 tayari wewe umeshabeba mwaka mzima na hakuna mtu mwingine ambaye atafurukuta hapa.
moja kwa moja, Na baada ya kuchukua hii wasitegemee kuninyang'anya.
Kwa zitaendelea.
Yaani hapa unajua nilikuwa nimesimama masuala ya sanaa.
Ni muda.
Nilisimama muda mrefu na ilifikia sehemu nikaliacha. Kwa hiyo baada ya kuniweka nikajua hivi kumbe watu wananitambua, kumbe nina kitu, hem ngoja ni kazi. Sasa baada ya kuchukua tena na tuzo ndo kabisa
heshima imerudi nyumbani.
Heshima imerudi nyumbani. Kwa hiyo sasa kama heshima imerudi nyumbani, acha niheshimishe nyumbani. Yeah.
Safi sana. Baada ya kupokea tuzo hii ya Mwasu Award 2025 season 3 Best Comedian, kesho yake nini kilitokea kwenye mitandao?
Kwanza nilichafua status yangu. Nikaichafua status yangu. Baada ya hapo nikaingia
kwenye magrupu.
Nikachafua. Nikaingia Insta.